Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya The Old Forum, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, tafadhali bonyeza alama subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako ili kusudi uweze kupata notification ya habari mbalimbali tunazokuletea kupitia channel yetu. Kwa siku ya leo tunaweza kukuletea orodha ya combination au taasisi mpya za advance za kwa mwaka 2024-2025 zilizowekwa na TAMISEMI. Kwa mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 4 na anajiuliza ni combination gani aweze kwenda kutokana na ufaulu wake, basi TAMISEMI kwa mwaka huu imeweza kuongeza combination nyingi mpya ambazo zimepanua uwanja mpana kwa wanafunzi waliohitimu kidato cha 4, kwa kusudi kwa wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 na wanatamani kuingia advance waweze kusoma combination hizo. Basi kwa siku ya leo tunaweza kukuletea njia rahisi ya kuweza kuzipata combination hizo ikiwa bado hujaziona kwa urahisi zaidi. Fungua description yako, utaweza kuona link ya Telegram ambayo ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Telegram na ujoin, na kisha bonyeza link ambayo imeandikwa combination mpya za advance mwaka 2024. Link hii itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa TAMISEMI wa Selform ambao umeandikwa selform.tamisemi.go.tz. Katika ukurasa huu ndio umeweza kuwekwa hizo combination zote mpya na zile za zamani ambazo kwa mwanafunzi ambaye ameweza kuzikiza vigezo vya kusoma combination hizi ataweza kuchaguliwa moja kwa moja kuweza kusoma advance kwa mwaka au kwa msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Katika taasisi hizi au combination hizi zimegawanyika katika matabaka yafuatayo. Kuna taasisi za sayansi ya jamii, kuna taasisi za lugha, kuna taasisi za business studies, kuna taasisi za sayansi, kuna taasisi za michezo, kuna taasisi za sanaa na taasisi za elimu ya dini. Na pia katika taasisi hizi zimeongezwa taasisi nyingi sana ambazo zilikuwa zipo mwanzo ili kusudi kuweza kupanua wigo zaidi kwa mwanafunzi ambaye anataka kutimiza malengo yake. Tukianza katika taasisi ya sayansi na jamii, kuna combination 9. Katika combination hizi ni kama zifuatazo. Kuna HGK ambayo ina combine history, geography na Kiswahili. Kuna HGL ambayo ina combine history, geography na English language. Kuna HGF ambayo ina combine history, geography na French. Kuna HKL ambayo ina combine history, Kiswahili na English language. Kuna HGAR ambayo ina combine history, geography na Arabic. Kuna HGCH ambayo ina combine history, geography na Chinese. Katika combination hizi mwanafunzi awe amefaulu masomo yote kwa taasisi husika. Pia kuna combination ya history, geography na economics ambayo ni HGE. Mwanafunzi inabidi awe amefaulu somo la history na geography. Pia kuna combination ya HGFA ambayo ni history, geography na fasihi ya Kiswahili. Mwanafunzi inabidi awe amefaulu geography na Kiswahili au fasihi ya Kiswahili. Na combination ya HGLI au HGLI ambayo ni history, geography, literature in English. Mwanafunzi awe amefaulu history, geography na English language au literature in English. Tukiingia katika taasisi za lugha, kuna taasisi zifuatazo. Kuna KLF ambayo ni Kiswahili, English language na French. Kuna Kiswahili, English language na Arabic ambayo ni KLIR. Kuna Kiswahili, English language na Chinese ambayo ni KLCH. Kuna KARCH ambayo ni Kiswahili, Arabic and Chinese. Kuna KARF ambayo ni Kiswahili, Arabic and French. Kuna LFAR ambayo ni English language, French na Arabic. Kuna LFCH ambayo ni English language, French na Chinese. Kuna FARCH ambayo ni French, Arabic na Chinese. Kuna HLF ambayo ni History, English language na French. Kuna HLAR ambayo ni History, English language na Arabic. Kuna HLCH ambayo ni History, English language and Chinese.
Katika combination hizi kigezo, mwanafunzi inabidi awe amefaulu masomo yote kwa taasisi husika. Tukija kuingia katika combination za business studies au combination za kibiashara, mwanafunzi inabidi awe kuna combination zifuatazo. Kuna EBUAC ambao ni Economics, Business Studies and Accountants. Mwanafunzi inabidi awe amefaulu Business Studies au Commerce na Bookkeeping. Kuna EGM, Economics, Geography and Mathematics. Mwanafunzi inabidi awe amefaulu Geography na Mathematics. Kuna ECA au ECAC ambao ni Economics, Commerce na Accountants. Mwanafunzi inabidi awe amefaulu Commerce na Bookkeeping. Kuna ECM ambao ni Economics, Computer Science na Mathematics. Mwanafunzi hapa inabidi awe amefaulu Computer Science au IC na Mathematics. Kuna BUACCS ambayo ni Business Studies, Accountants na Computer Science. Mwanafunzi hapa inabidi awe amefaulu Business Studies au Commerce, Bookkeeping na Computer Science. Kuna Business Studies, Accountants na Mathematics, BUACM. Mwanafunzi hapa inabidi awe amefaulu Business Studies au Commerce, Bookkeeping na Mathematics. Kuna EBUL, Economics, Business Studies and Islamic Knowledge. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Business Studies, Commerce na Islamic Knowledge. Kuna taasisi za sayansi. Taasisi za sayansi zipo kama zifuatazo, au combinations za sayansi zipo kama zifuatazo. Kuna PCM ambayo ni Physics, Mathematics na Chemistry. Kuna PCB, Physics, Chemistry na Biology. Kuna PGM, Physics, Geography na Mathematics. Kuna CBG, Chemistry, Biology na Geography. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu masomo yote kwa taasisi husika. Kwa mfano, anaposema mwanafunzi awe amefaulu masomo yote kwa taasisi husika, inamaanisha kama ni PCM basi mwanafunzi awe amefaulu Physics, Mathematics na Chemistry. Kama ni PCB basi mwanafunzi inabidi awe amefaulu Physics, Chemistry na Biology. Kama ni PGM basi mwanafunzi inabidi awe amefaulu Physics, Chemistry na kama ni PGM mwanafunzi inabidi awe amefaulu Physics, Geography na Mathematics. Ndio maana ya mwanafunzi awe amefaulu masomo yote kwa taasisi husika. Pia kuna PMC. PMC ni Physics, Mathematics na Computer Science. Hapa mwanafunzi awe amefaulu Physics na Mathematics. Kuna CBA, Chemistry, Biology and Agriculture. Na kuna CBN, Chemistry, Biology na Food and Human Nutrition. Mwanafunzi awe amefaulu masomo yote kwa taasisi husika. Pia kuna taasisi za michezo. Taasisi za michezo zipo kama zifuatazo. Kuna BNS ambayo ni Biology, Food and Human Nutrition and Sports. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu sports na biology au human nutrition. Kuna LMS ambayo ni English Language, Music na Sport. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu sport na English Language au music. Kuna KMS ambayo ni Kiswahili, Music and Sport. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu sport na Kiswahili au music. Kuna FAMS ambayo ni fasihi ya Kiswahili, Music and Sport. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu sport na fasihi ya Kiswahili au music. Kuna LIMS ambayo ni Literature in English, Music and Sports. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu sports na literature in English au music. Kuna FMS ambayo ni French, Music na Sport. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu sports na French au music. Kuna Arabic Music and Sport, ARMS. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu sport na Arabic music. Pia kuna combination au taasisi za sanaa. Taasisi za sanaa zenyewe zipo kama zifuatazo. Kuna KLT. KLT ni Kiswahili, English Language and Theatre Arts. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Theatre Arts na Kiswahili au English Language. Kuna KFT, Kiswahili, French and Street Art, ambayo mwanafunzi hapa hivi inabidi awe amefaulu Street Arts na Kiswahili au French.
Kuna FART ambayo ni fasihi ya Kiswahili, English Language na State Art, ambapo mwanafunzi awe amefaulu State Arts na fasihi ya Kiswahili au English Language. Kuna KLIT ambayo ni Kiswahili Literature Language State Art, ambapo mwanafunzi awe amefaulu State Arts na Kiswahili au Literature in English. Kuna KLM ambayo ni Kiswahili English Language and Music. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Kiswahili au English Language na Music. Kuna KFM ambapo ni Kiswahili, French na English. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Music na Kiswahili au French. Kuna FALM ambayo ni fasihi ya Kiswahili, English Language na Music. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Music na fasihi ya Kiswahili au English Language. Kuna KLIM ambayo ni Kiswahili Literature in English na Music. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu music na hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu music na Kiswahili au literature in English. Kuna KLFI ambayo ni Kiswahili English Language na Fine Art. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu kidato cha nne masomo ya Fine Art na Kiswahili English Language. Kuna KFFI ambayo ni Kiswahili French and Fine Art. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu kidato cha nne Fine Art na Kiswahili au French. Kuna fasihi ya Kiswahili English Language na Fine Art ambayo ni FALFI. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Fine Art na fasihi ya Kiswahili au English Language katika matokeo yake ya kidato cha nne. Kuna KLIFI ambayo ni Kiswahili Literature in English and Fine Art. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Fine Art na Kiswahili au Literature in English. Kuna KTEFI ambayo ni Kiswahili Textile na Garment Construction and Fine Art. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Garment Construction na Kiswahili au Fine Art. Kuna English Language Textile na Garment Construction na Fine Art ambayo ni LTEFI, awe amefaulu Garment Construction na English Language au Fine Art. Kuna ARTEFI ambayo ni Arabic Textile and Garment Construction and Fine Art, awe amefaulu Garment Construction. Kuna CHITEFI, Chinese Textile and Garment Construction and Fine Art. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu Garment Construction na Chinese au Fine. Kuna taasisi za elimu ya dini ambazo ndio katika orodha ya TAMISEMI ambao walioitoa ndio taasisi za mwisho. Katika combination hizi zipo kama zifuatazo. Kuna IHG ambayo ni Islamic Knowledge, History and Geography. Kuna DHG ambayo ni Divinity, History and Geography. Kuna Islamic Knowledge, History and Arabic IHAR. Kuna DHL ambayo ni Divinity, History and English Language. Kuna IHL ambayo ni Islamic Knowledge, History and English Language. Kuna DHK, Divinity, History and Kiswahili. Kuna IHK, kuna Islamic Knowledge, History and Kiswahili. Kuna DKL, Divinity, Kiswahili and English Language. Katika taasisi hizi za dini au combination hizi za dini, mwanafunzi awe amefaulu masomo yote kwa taasisi husika. Hivyo kupitia mlolongo huu wa combination nyingi sana ambazo zimeweza kuongezwa na TAMISEMI au na serikali ili kusudi kuweza kupanua wigo wa wanafunzi mbalimbali waliofaulu katika masomo mbalimbali katika mtihani wa taifa kidato cha nne, kuwawezesha waweze kuingia katika elimu ya advance ili kusudi waweze kutimiza malengo yao. Hivyo kama wewe ni mtahiniwa au ni mhitimu wa kidato cha nne kwa mwaka huu ulioisha ambao unategemea kuanza advance katika msimu 2024-2025, au ni mtahiniwa wa mwaka huu wa kidato cha nne ambao unategemea mwakani au katika msimu unaokuja uweze kuingia katika advance. Hivyo ni muhimu kuangalia ufaulu wako na kuweza kubalance combination zako ili kusudi uweze kuingia advance na uweze kutimiza malengo yako. Hivyo kama ni mzazi unataka wewe una wish mwanao aweze kwenda kusoma katika combination fulani advance ili aweze kutimiza malengo yake, ni vizuri kuja kuangalia orodha ya combination hizi ambazo zimetolewa Na serikali au na TAMISEMI ili kusudi kuweza kutimiza malengo ya mwanafunzi na mwanafunzi aweze kufanya vizuri katika masomo yake. Jina langu ni Jokti 29. Ni follow katika ukurasa zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram natumia kwa jina la Jokti 29, Twitter natumia kwa jina la Jokti 29, na pia usisahau kushare na kusubscribe hii video au hii channel ili kusudi uweze kuwafikia watu wengi zaidi na uweze kuelimika. Kwa video itakayokuja tutaweza kukuelekeza jinsi ya kupakua shule na kupakua orodha. Asante.